Dodoma. Vikao vya kamati mbalimbali za Chama cha Mapinduzi vimeanza mjini Dodoma ikiwa ni hatua ya mchakato wa kumpata mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mgombea urais wa Zanzibar na mgombea mwenza kwa tiketi ya CCM. Kutoka Dodoma, Edward Luswaga na taarifa zaidi.
Mbalimbali ya mji wa Dodoma ikiwemo eneo la afisi kuu ya Chama cha Mapinduzi iliyopo barabara ya Nyerere ilitawaliwa na ukimya wakati vikao vya kamati maalumu vikiendelea kufanyika, ikiwa ni hatua ya safari ya kuelekea kufanya upembuzi wa kumpata mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano kwa tiketi ya CCM. Baadhi ya wanachama kadhaa walionekana wakiwa katika makundi katika hali ya minong'ono, pengine kubashiri matokeo ya vikao hivyo vitamuinua nani kuwa katika safari ya kuelekea Ikulu ya Magogoni. Mapema mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa Mheshimiwa Dkt. Mrisho Kikwete amewasili katika uwanja wa ndege wa Dodoma na kupokewa na katibu mkuu wa chama hicho ndugu Abdulrahman Kinana kwa ajili ya kuongoza kikao cha kamati ya usalama na maadili na pia kufungua ukumbi mpya wa CCM na ofisi zake kabla ya kulifunga bunge la 10 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na baadaye kushiriki kikao cha kamati kuu ya halmashauri kuu. Hivyo vimeanza Jumanne Julai 7 kwa kikao cha sekretarieti ya halmashauri kuu ya chama hicho kilichoongozwa na katibu mkuu wake ndugu Abdulrahman Kinana kwa jukumu la kupitia maandalizi ya mkutano mkuu. Julai 10 itakuwa ni kikao cha halmashauri kuu ya taifa chenye dhamana ya kupitisha jina la mgombea urais wa Zanzibar na kupitia ilani ya uchaguzi ya CCM pamoja na kupokea majina matano kutoka kamati kuu na kupiga kura kupata majina matatu kutoka miongoni mwa waliotangaza nia. Nao mkutano mkuu wa taifa wa CCM utakaopitisha ilani na kupigia kura majina matatu utafanyika tarehe 11 ikiwa ni hatua ya kupata jina moja la mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kutoka Dodoma, Edward Luswaga wa ZBC.